Baada ya mtoto mmoja kupoteza maisha na mwingine kujeruhiwa kutokana na vipigo na manyanyaso waliokuwa wakiyapata kutoka kwa bibi yao, Kalungwa TV imefika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga kujua maendeleo ya mtoto ambaye amesalia hospitalini hapo na kupata nafasi ya kuzungumza na mganga mfawidhi wa hospitali hiyo juu ya maendeleo na huduma ya mtoto huyo.
Ya tarehe 19 mnamo majira ya mchana tulipokea mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 6, anaitwa Limi Lamek, alikuwa anatoka Shinyanga vijijini, akiwa na shida ya kuwa na majeraha, ila pia akiwa na shida ya utapiamlo. Kutoka tarehe 19 tumemlaza katika wodi ya watoto, anapata tiba kwa ajili ya utapiamlo, anapata tiba lishe, ila pamoja na shida ya majeruhi ambayo yuko nayo, majeruhi ya muda mrefu ambayo amepona, ila pia na majeruhi mawili ambayo ni mapya, kwa anaendelea pia na matibabu yake. Hivyo mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Hata ukimwangalia amechangamka ndani ya hizi siku mbili baada ya kupata hii tiba lishe na kutibu majeraha aliyokuwa nayo. Kwa sasa hivi mtoto yuko chini ya uangalizi wa hospitali katika kitengo chetu cha ustawi, kwa wanapata mahitaji yote ya chakula na dawa kutoka kwa hospitali ya mkoa wa Shinyanga kupitia kitengo cha ustawi wa jamii.
Napenda kutoa rai kwa jamii kwa ujumla. Masuala ya ukatili yamekuwa ni mengi sana, hasa mkoa wa Shinyanga, kanda ya Ziwa kwa ujumla. Mimi nasema natamani kuona kila mtu anatakiwa awe mwalimu kwanza. Yoyote anayepata elimu kuhusiana na mambo ya ukatili, basi atoe elimu kwa watu hata wawili watatu, ili watu wajue. Lakini pia kingine, tusikae kimya pale panapokuwa panatokea tatizo la ukatili. Kama ili tatizo kwa huyu mtoto inaonekana sio kwamba alifanyiwa siku moja tu, na alijulikana baada ya yule mtoto mwingine au miaka 4 kufariki, lakini ni mtoto ambaye ana majeraha ya muda mrefu, sio ya leo wala ya jana, mengine yameshapona bila hata kutibiwa. Kwa hiyo ina maana ni mtoto ambaye yupo kwenye jamii na bado pia anafanyiwa ukatili, na ni mtoto wa mwaka mmoja na miezi 7 ambaye hawezi kujisemea. Jamii ndio inatakiwa imsemee, lakini sasa jamii imekaa kimya mpaka matatizo mengine makubwa yametokea, ndio baadaye kuja kugundulika kumbe kuna katoto kanafanywa ukatili. Kwa hiyo mimi napenda tu kuambia Watanzania wenzangu, wa baba wa mama, mtoto ni wa jamii, mtoto wako sio wako peke yako, mtoto wa mwenzako ni wa kwako, tumjali. Ukiona mtoto wa mwenzako anafanywa ukatili wa aina yoyote, unaona inabidi utoe taarifa. Toa taarifa kituo cha polisi, kama haiwezekani hata kwa mtendaji, hata pia kwa mjumbe wa nyumba kumi kumi. Ukitoa taarifa zitafika, kwa sababu ni ukatili wa hali ya juu.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Sophia Mjema amefika hospitalini hapo na kumjulia hali mtoto huyo pamoja na kutoa wito kwa wananchi katika kupambana na matukio ya ukatili mkoani humo.
Nimekuja hapa kumwona mtoto Remi na mwaka 1 na miezi 7 ambaye alifanyiwa ukatili na bibi yake, lakini mama yake pia alikuwa yuko pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo huyu mtoto amekuwa akifanyiwa kila wakati. Katika kutaka kumkanya mtoto, makanyo yalikuwa sio ya kawaida. Makanyo yalikuwa kila wakati ni kwa kumpiga au kuumiza. Kama mnavyoona mtoto tumemwangalia, makovu sio ya leo tu, ana makovu mengi makubwa tu ambayo yanaonekana mtoto ameumizwa sana, lakini pia kisaikolojia mtoto ameumizwa. Kama serikali tunaendelea kutoa onyo kwa wazazi wenye ukatili wa namna hii. Mtoto kama hasikii ni kumuonya kwa kawaida tu, lakini mtoto kwa kumuonya kwa kumpiga tena mtoto mdogo sana. Bibi yule pamoja na mama wamechukuliwa, wako kwenye vyombo vya sheria. Tutaacha huko ili mkondo wa sheria uweze kuendelea na kazi yake, lakini kuonya wazazi wengine. Kama kuna matatizo watoto waendelee kuonywa kwa namna ya kawaida ambayo tunayo kila siku. Lakini sio kuwapiga watoto na kuwaumiza, hasa watoto wadogo. Huyu mwingine ambaye ndiye amepoteza maisha na miaka 4 hakuwa pia mtoto mkubwa, alikuwa ni mtoto mdogo kabisa. Lakini kubwa pia ni kwenda kuangalia huyu mama kweli yuko vizuri kichwani au kuna matatizo gani mengine. Kwa hiyo tutaachia wenzetu upande wa afya, lakini kwenye upande wa sheria pia tutaachia vyombo vya usalama, hasa upande wa polisi, na wenyewe waweze kuangalia. Onyo langu kuendelea kwamba ukatili uachwe. Ukatili hausaidii, na ukatili hasa kwa upande wa watoto. Na sisi kama serikali tutakuwa wakali sana kwa mtu yoyote, mzazi yoyote atakayefanyia ukatili kwa watoto, Lakini kwa ukatili pia kwa mtu yeyote mwingine, tunataka ukatili uwe umeisha, hasa eneo hili la Shinyanga, kwa sababu ukatili ukiwa umezidi kipimo, lazima kunakuwa kuna tatizo. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa serikali tutahakikisha kwamba tunaenda katika maeneo yote, na mmeona kwamba afisa jamii na ustawi na wenyewe wako hapa kuhakikisha kwamba wanaona kwamba kuna tatizo gani, na mimi mwenyewe hapa nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Mtoto asiumizwe, mama asiumizwe, lakini mwananchi au binadamu mwingine yoyote asiumizwe na mwenzie kwa sababu tu ya hasira au kwa sababu tu ya matatizo ambayo yeye aliyonayo katika maisha, akaona kwamba aende akamalizie kwa mtu ambaye hana nguvu au hana usemi wa kuweza kumrudishia yeye.